Kama unayo amani, punga mkono wako juu namna hii. Mungu wetu ni mwema, anatupenda, anatujali, ndiyo maana anasema na sisi kila itwapo leo. Hakuna upendo kama huo. Hata nyumbani kwako ukiwa kila siku unawapo ongea na watoto wako, unakuwa na mahusiano mazuri na watoto wako, ni aina ya upendo wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na Mungu na sisi pia ana upendo na sisi, ndio maana anataka kusema na sisi kila itwapo leo. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii, na tutakuwa na somo linasema kanuni za kupata kibali kwa Bwana. Kanuni za kupata kibali kwa Bwana. Kibali ni nini? Ni rahisi kusema tu kibali, kibali, lakini je, kibali ni nini? Kabla hatujaendelea mbele uweze kujua tafsiri ya neno kibali. Nina tafsiri mbili za kibali. Tafsiri ya kwanza, kibali ni hali ya kukubalika, kudhibitika na kuwa na baraka na fadhili za kipekee. Narudia tena, ni hali ya kukubalika, kudhibitika na kuwa na baraka na fadhili za kipekee. Irudie tena. Kibali ni hali ya kukubalika, kudhibitika na kuwa na baraka na fadhili za kipekee. Hiyo tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili ni ruksa au idhini ya kufanya jambo. Ni ruksa au idhini ya kufanya jambo. Ni ruksa au idhini ya kufanya jambo. Kibali ni kitu cha umuhimu sana kwa mwanadamu, na kama kuna hitaji kubwa mwanadamu analolihitaji ni kuwa na kibali. Kibali ndicho kinachokufanya uwe karibu na Mungu. Kibali ndicho kinachokufanya ufanikiwe. Kibali ndicho kinachofanya upendelewe. Kila unapoenda upendelewe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako unahitaji kibali. Mbona mmechoka namna hii jamani? Haleluya. Mbona mmechoka namna hii? Kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tikisa mkono wako, tikisa, tikisa, tikisa. Sema power. Sema tena power. Alafu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Sema amen. Kwa hiyo kibali ni kitu cha muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Hata mimi na utumishi wangu nahitaji kibali. Yaani kibali kitakufanya mahali popote unapokwenda watu wakukubali, watu wakuitikie, kwa sababu una nini? Una kibali. Kibali kinakufanya hata kwenye ndoa yako ukubalike, ndoa yako iwe na amani. Bwana Yesu asifiwe. Ni binti bila kibali huwezi kuolewa, ni kazini huwezi kupandishwa cheo kama huna kibali. Unaweza kuwa unafanya kazi sana, lakini kama huna kibali hunyanyuliwi, hupandishwi cheo. Wengine wanapandishwa, wewe unaachwa kwa sababu huna nini? Kibali. Yaani watu wanaweza wakakuchukia bila sababu. Kuna watu wanafanya kazi kweli, wengi wanakuja nawaombea, anakwambia mtumishi, nafanya kazi, yaani ninapiga kazi kuliko wote, lakini huwezi kuamini, hata kazi yangu nimefanya vizuri, nikipeleka kwa bosi lazima aitoe kasoro, anaambiwa ujue kazi, lakini ni kitu nimefanya vizuri. Kwa nini? Kwa sababu ukikosa kibali unakataliwa kila mahali unakoenda. Mwambie jirani yako unahitaji kuwa na kibali kwenye maisha yako. Mwangalie usoni, mwambie unahitaji kuwa na kibali kwenye maisha yako. Sasa hebu tuangalie mfano mmojawapo wa Mwanzo 39. Kitabu kile cha Mwanzo 39 ule mstari wa 21 mpaka 23. Mwanzo 39 mstari wa 21 mpaka ule wa 23. Maneno ya Mungu yanasema hivi: lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza.
Mkuu wa gereza akawatia mkononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa waliomo gerezani, na yote aliyoyafanya humo ndiye aliyeyafanya. Wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililoko mkononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Bwana akayafanikisha yote aliyoyafanya. Sasa nataka uangalie vizuri kwa habari ya Yusufu. Yusufu alikuwa ni mtoto mdogo kwenye familia yao, lakini tayari Mungu alianza kusema naye kwa ndoto na akaanza kumuonyesha nafasi aliyonayo katika ulimwengu wa roho. Na ndugu zake wakachukia, wakamuonea wivu kwamba ina maana huyu atakuja kututawala. Huko mbeleni utaona mtu mwenye kibali huwa ana nguvu ya kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakakasirika kiwango ambacho walifika mahali mpaka wakamtungia jina la utani kumuita muota ndoto. Muota ndoto. Na wakakaa wakapanga mipango ya kwamba huyu tummalize. Siku moja ndugu zake wakiwa wako machungani, ameenda kupeleka chakula, walipomuona wakasema muota ndoto amekuja, leo lazima tummalize. Kwa hiyo wakapanga mipango ya kumuua.
Lakini walipopanga mipango ya kumuua, unaona wazi ya kwamba mwisho wa siku wakasema hapana. Mmoja akatoa wazo akasema, kuliko tumuue, kuna kisima kiko hapa kina maji, tumtumbukize humo, atakaa atakufa humo humo taratibu. Lakini mwingine akasema hapana, kuliko tumtumbukize humu. Wakawaona Waishmaeli wanakuja, akasema kuliko tumtumbukize humu, kwa nini tusimuuze? Tumuuze kama mtumwa, alafu tutachukua mbuzi, tutachinja, tutaweka mavazi yake, tuseme ameliwa na wanyama. Na wakafanya hivyo, na Yusufu akanunuliwa. Sasa ukisikia mtu kuwa mtumwa, mtumwa ni kama bidhaa nyingine unayoiona maishani mwa mtu. Mtumwa hana haki. Mtumwa kazi yake siku zote ni kutafuta yale yanayompendeza bwana wake, basi hana kingine. Kwa hiyo akachukuliwa kupelekwa utumwani, na wale waliokuwa wanawanunua wale watumwa, wakifika wanawapeleka, kuna masoko ya kuuza watumwa. Yaani unafika pale unapigwa mnada kabisa. Jamani, mnamuonaje huyu? Wanakukagua misuli, wanakucheki, wanakuangalia, wanasema hili linafaa kufanya kazi. Haya, hebu leta bei. Wanakupiga bei. Kama jamaa yangu hapa Tori, ungekuwa na bei nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanaangalia mtu, wanakupiga bei pale, watu wanapanga bei. Lakini angalia, mtu mwenye kibali analindwa na Mungu. Mtu mwenye kibali anafanya nini? Analindwa na Mungu. Sasa kila kitu anachotaka kumuua, kibali kilikuwa kinamlinda. Matokeo yake alipofika kule, jinsi alivyokuwa na kibali, yaani hata kununuliwa kwake, hakununuliwa na watu wa ovyo, hakununuliwa tu na wafanyabiashara wa kawaida. Alipofika akapata nafasi, akanunuliwa na mkuu wa majeshi akiitwa Potifa ya Misri, ndiye aliyemnunua kama mtumwa wake, akampeleka nyumbani kwake. Kwa hiyo akawa anafanya kazi pale nyumbani, lakini akashangaa ana watumwa wengi, lakini Yusufu ni wa tofauti. Yusufu kila anachofanya kiko vizuri, kazi zake zimenyooka. Hata mahali ambapo pamekuwa pagumu, Yusufu akiingia mambo yanakaa sawa. Ikafika kiwango ambacho kwa kibali alichonacho, yaani Potifa alimkubali Yusufu kiasi ambacho akamkabidhi mamlaka yote ya nyumba yake, kila kitu akamkabidhi. Yeye ndio anayeamua kipi kifanyike, kipi kisifanyike, na unaambiwa chochote anachofanya kinakubalika.
Kwa hiyo akawepo nyumbani, yeye ni mwenye mamlaka kwenye ile nyumba. Kwa nini? Mwambie jirani yako kibali. Mwangalie usoni, mwambie kibali.
Kwa hiyo akapata nafasi kwenye ile nyumba ya Potifa, akapewa kila kitu, anafanya kazi, akawa yuko vizuri sana. Na sio hivyo tu, kibali kina mvuto. Kibali kina mvuto. Kwa sababu ya mvuto alionayo, mama mwenye nyumba akaanza kumtamani. Ameanza kumtamani, kamfuatilia, lakini Yusufu alikuwa ni mtu anampenda Mungu sana, na alikuwa hayupo tayari kumtenda Mungu dhambi.
Na shati. Sasa sijui vijana wa leo kama wangeweza hivi. Vijana wa leo akishaona namna anasema akajipendekeza mwenyewe. Mambo yangu yatakuwa super sasa hivi, nitakuwa na kiu la kula kiulaini. Utakufa kabla ya wakati wako. Lakini Yusufu hakukubali. Na yule mama alipoona namna hiyo akajua itakuwa fedheha. Akaamua kumuongelea uongo kwamba alitaka kumbaka, na akaenda kusema kwa mume wake. Na mume wake aliposikia namna hiyo, kwa sababu alikuwa na mamlaka, hamna cha kesi, hamna cha nini, kulikuwa na magereza ya wafalme, ya mfalme, yaani watendakazi wote wa wafalme na viongozi walikuwa na gereza lao. Kwa hiyo yeye akaamuru tu kwamba huyu direct peleka jela. Kwa hiyo sasa hiyo akachukuliwa akapelekwa wapi? Jela. Mwambie jirani yako safari inaendelea. Mwangalie usoni, mwambie safari ya kibali inaendelea. Haleluya! Akafikishwa ndani, amekaa mle ndani. Yaani Yusufu akapata kibali kwa mkuu wa gereza isiyokuwa ya kawaida. Ni mfungwa, lakini akafika mahali akachukua mpaka nafasi ya mkuu wa gereza. Maana mkuu wa gereza kwa jinsi alivyomwamini, kwa jinsi alivyoona na kibali mbele yake, akaona kazi anazoifanya wafungwa wote. Yusufu akisimama akisema jamani tufanye hivi, watu wote ndio wanafanya, hakuna anayepinga. Wengine wakisimama watapinga, hata mkuu mwenyewe akitoa oda wengine wanapinga, lakini Yusufu akisimama wote wanapiga makofi, wanasema tutafanya mkuu. Mwambie jirani yako chezea kibali wewe. Mwangalie usoni, mtikise kidogo, hajaelewa, mwambie unacheza na kibali wewe. Haleluya! Hebu mshangilie Bwana Yesu, hicho kibali kiwe juu ya maisha yako. Haleluya! Akawa na kibali kiasi ambacho mkuu wa gereza akakasimisha madaraka yake, akakabidhi vyote kwa Yusufu. Kwa hiyo mkuu wa gereza alikuwa hana kazi. Kazi ya mkuu wa gereza anafanya nani? Yusufu. Kumbuka ni mfungwa huyo. Na kila kitu anachofanya kinaenda vizuri, na chochote anachofanya hakuna mtu anayeuliza, na wala haulizi chochote, kwa sababu ana uhakika kwa jinsi ambavyo alikuwa na kibali kwa wafungwa. Akisema kitu watu wote wanasikia. Mwambie jirani yako hicho kibali kiwe juu yako. Mwangalie usoni, mwambie hakuna anayeweza kuzima kibali chako. Walitaka kuzima kibali chake kwa kifo, bado hawakufanikiwa. Wakataka kubana kibali chake kwa kumuuza, lakini bado hawakufanikiwa. Hata kwenye kuuza akataka kuuliwa kibali chake na adui kwa njia ya kusingiziwa amebaka ili apelekwe jela. Lakini nataka nikwambie, huko huko jela alikuwa anaishi kwa hali ya kifalme, alikuwa anaishi akilishwa kama mkuu wa gereza, alikuwa anaheshimika, ana kibali. Hata gerezani kibali kinang'aa. Niseme nisiseme? Hebu mtikise jirani yako, mwambie popote utakapoenda utang'aa. Haleluya! Yaani utaenda mahali ambapo ni pagumu, lakini kwako hapatakuwa pagumu kwa sababu ya kibali ulicho nacho. Utafika wengine wanakataliwa, wewe unakubalika. Kwa nini? Kwa sababu ya kibali. Tunahitaji kibali cha Bwana. Sema amen. Kwa hiyo Yusufu kila alichofanya ni kufanikiwa. Mtu yoyote mwenye kibali, chochote anachofanya kinafanikiwa. Chochote anachofanya kinafanikiwa. Yaani kila kitu kina mvuto, kinavutika kwake. Na akifanya kwa sababu ya kibali alichonacho, ule uwezo na ruksa alionao Mungu aliyompa, anafanya kitu na kinafanikiwa. Yaani akija mtu mwenye kibali humu ndani, hata kama hamumjui, kwa dakika chache wote mtampenda bila hata kuambiwa. Na wengine mtatafuta urafiki kwake bila hata kuambiwa. Mnakuja tu, samahani kaka, habari za siku nyingi nzuri. Nimekuona tu moyo wangu umekupenda. Yaani ninafurahiwa tu kukuona. Unakaa wapi? Napenda uwe rafiki yangu. Yaani watu wanataka kuwa karibu na wewe. Halo? Mwambie jirani yako, unaelewa somo? Mwangalie usoni, mwambie unaelewa somo? Ukiwa na kibali unakuwa mtu wa tofauti sana. Yaani kila unapoenda unakuta watu tu wanakupenda, wanataka kuwa karibu na wewe, na kila unachofanya hata kama umeboronga, watu hawakubali, wanasema safi. Mke wangu mimi alikuwa na kimgahawa cha chakula, alikuwa anapika chapati, anapika Sasa alikuwa na kibali cha biashara vibaya. Chapati zake watu walikuwa wanapanga foleni. Unaweza ukafika magari yamepaki yanasubiri foleni ya chapati. Watu wakasema hapana, sio kawaida. Watu wanapanga foleni kwa sababu ya chapati. Chakula chake, yani akishakuwepo pale, watu wote watakuja kununua chakula. Watanunua chakula. Siku hayupo, hata kama amepika tu alafu akaacha, akaachia vijana, wakakuta vijana wanasema jana chakula kilikuwa kibaya sana. Sasa nilipika, sema hichi hajapika mama mtu hiki. Wanakataa kabisa. Kwa hiyo hata kama anataka kwenda mahali inabidi atoroke watu wasimuone. Watu wanakuja, yani wakipika, hata kama wamepika wafanyakazi na hakijakaa vizuri, lakini ili mradi yupo, wanasema chakula cha leo safi sana, mama safi sana, wala hajapika yeye. Mwambie jirani yako kibali. Mwambie jirani yako kibali. Siku moja wakati anaanza alikuwa amepika ile wanakaa msururu wa mama wengi. Watu wakija wote wanakimbilia kwake, wanunua chapati mpaka zinaisha, wao wamebaki na chapati. Wakaanza kumuona kama vile anatumia nguvu za giza. Kwa hiyo mmoja siku moja akaja akaniambia, yule mama sijui maana yake nini. Amechukua kitu kwangu anarudishia change, badala ya kunipa mkononi akazitupa hapo chini. Kwa misingi anaogopa akishika tu mkononi na za kwake zitafanyaje? Zitaenda kwake. Wangapi wamekutana na hilo? Bwana Yesu asifiwe. Unaona, walikuwa wanamhofia. Ikabidi sasa walipojua yeye akimaliza inabidi wamuombe, naomba uniuzie chapati zangu, naomba uniuzie. Anazichukua zile anaweka pale, watu wakija wanazinunua zinaisha, na mwingine analeta. Yeye akiuza vinauzika, wao wakiuza haviuziki. Halo? Mwambie jirani yako, unaelewa somo? Jifunze vizuri. Ni kitu cha umuhimu ninachokufundisha sana, ambacho ukikikosa kwenye maisha yako, kila mahali unapoenda hautakubalika. Kila mahali utakapoenda watu wanakukataa. Unafanya vitu hakuna anayekukubali. Kwa hiyo kibali ni kitu cha umuhimu sana katika maisha ya mtu. Na kila mtu hapa duniani anatafuta kuwa na kibali. Kwa sababu kibali kinakufanya unakuwa na mpenyo na ruksa ya kufanya jambo kulingana na kile Mungu alichoweka ndani yako. Kwa sababu pia kibali kinatolewa kulingana na karama au kile Mungu alichoweka ndani yako. Kwa hiyo kile kibali kinakusaidia wewe kukubalika na kufanya kazi. Kama mimi hapa ni mwinjilisti na kibali changu cha uinjilisti ambacho kinanifanya mnikubali na mnisikilize. Wangapi wananielewa mpaka hapo? Wangapi wananielewa mpaka hapo? Sasa kibali, hata wewe mwenyewe saa nyingine unafanya vitu hujajua kwa nini. Hebu nikuulize swali, hiyo nguo umevaa, kwa nini umeivaa hiyo nguo? Hebu muulize jirani yako mwenzako, kwa nini umevaa hiyo nguo? Ukiambiwa unaenda kanisani, kwa nini unachagua nguo? Ukiambiwa unaenda kwenye mnuso, kwa nini unachagua nguo? Unachotafuta ni nini? Kibali. Yaani hata jinsi unavyovaa ni jinsi ambavyo wewe umeona kwamba nikivaa hivi watanikubali. Ndio maana lazima uingie kwenye kioo kidogo ujicheki, uangalie na wakiniona vipi nalipa, ndio unatoka kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, hata mimi saa nyingine naweza nikavaa nguo nikatoka sebuleni. Mimi watoto wangu ni kama marafiki zangu. Ah, baba, leo umevaa nini hiyo? Nguo gani hiyo uliyovaa? Narudi spidi na najua haina kibali. Naenda kubadilisha. Sikutani, nakwambia ukweli, naenda kubadilisha. Kwa nini? Kwa sababu nataka nikivaa nikubalike. Halo?
Mwambie jirani yako, ukiona unavaa ovyo ujue una matatizo kwenye akili kidogo.
Ukiona hutaki kuvaa watu wakukubali, una shida mahali. Au kibali kishanyang'anywa, kishaibiwa, kwa hiyo uko tayari kuvaa vyovyote vile. Na kuna watu wameshajikinai, yani hawako tayari. Sikiliza binti, huwezi kupata kibali kama hujajiweka vizuri. Yaani wewe kila siku twende kilioni. Lazima uwe kwa misiba.
Kila siku msuko twende kilioni. Ukija kanisani twende kilioni. Ukikuta mtaani twende kilioni. Watu wanasema huyu ana matatizo na roho ya msiba huyu. Mwambie jirani yako lazima ubadilike mwanangu. Mwangalie usoni, mwambie lazima ujipige pamba. Utoke vizuri, utokelezee vizuri. Haleluya! Hebu tikisa mkono wako, tikisa, tikisa, tikisa. Sema power. Ni hela tu, hata gari unaloendesha. Yaani ungeambiwa ndani ya moyo wako unataka uendeshe gari gani? Unataka gari ambalo wengine wote hawana. Yes, nikipita mtaani najua huyu ni fulani anapita. Sio kila siku wewe ni IST, Passo, ukipita hiyo gari gani? Ah, Passo, gari wewe. Leo mchungaji wangu Master akasema kuna usafiri na gari. Muulize jirani yako, mwenzangu wewe una usafiri au una gari? Mtikise kidogo, muulize una usafiri au una gari? Haleluya. Yaani ukiwa na usafiri kila mtu akiangalia anasema hii gari kali, hii gari. Watataka wakusalimie. Ukipita mahali watoto wanasimama, basi wewe ndo raha tele. Mwambie jirani yako kibali mwanangu. Mtikise kidogo, mwambie kibali. Kuna vitu ambavyo wewe unataka kuvifanya na hujui kwa nini unavifanya. Unatafuta kibali. Kuna wasichana leo utakuta labda kuna mvulana anampenda mahali amekaa kwenye kijiwe. Yeye hajawahi kuona, niulizeni mimi nimeshakuwa kijana najua mambo ya kijiweni. Utakuta binti labda kuna mabinti wako mahali wamekaa, mabinti wako wamekaa mahali, alafu vijana wa kijiweni ameshajua yule binti mimi namuhitaji yule, nampenda. Anatafuta akubalike kwake. Angalia anachofanya. Akienda hivi kavaa tracksuit. Ya sister vipi mama? Poa tu. Baadaye kidogo namshangaa karudi keshabadilisha. Kapiga bonge ya ndaba. Cheni kubwa. Anaweza akabadilisha nguo hata mara tatu. Hajawahi kuwaona? Nauliza, hajawahi kuwaona? Na anaweza nguo zenyewe ukafikiri za kwake, kumbe anaazima. Halo, wewe hujazima nguo? Sema ukweli, hujawahi kuazima nguo? Haleluya! Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Yaani mtu akitaka kutoka alafu anaenda na azima. Yaani si vijana ulikuwa ukimwona mwenzako ana pamba moja kali, naambia mwanangu ni azime, nataka kumtokea mtu kesho. Sasa wewe ukimuona unasema I say brother man yuko vizuri, kumbe za kuazima. Anachotafuta nini? Kibali. Kuna watu hata gari hana, lakini akija kwako unaona ana drive na gari anakuja nalo anapaki, unasema ana gari, kumbe anaazima tu ili upate kibali. Ngoja uolewe kama utaliona hilo gari. Wanaazima magari kabisa. Tena wengine wanakujaga na mikwara, anakuja kabisa na dereva anafungua mlango chap chap, anaenda kumfungulia bosi. Karibu kabisa. Anapokelea kabisa. Okay, sasa hii gari uende ukaoshe, alafu kishaosha ukimaliza uende si ukafanya nini, alafu utanipitia hapa baadaye. Anasema jamaa yumo. Gari sio yake, dereva ni wa kijiweni, anampanga tu ili mradi wewe umuone wa maana. Mwambie jirani yako, wewe hutaki kibali wewe? Hebu mwangalie usoni, mwambie hutaki kuwa na kibali wewe? Mwambie jirani yako utakuwa na matatizo fulani. Haleluya! Mwanadamu yeyote aliyeumbwa na Mungu anahitaji kukubalika. Na usipomkubali roho inamuuma sana. Roho inamuuma sana. Hata ni wewe, iwe ni ofisini, iwe ni mahali popote. Ukienda ukiona watu hawakukubali, roho inauma. Kwa hiyo kibali ni cha muhimu sana kwenye maisha yako. Hebu fungua Mwanzo 26 mstari wa 12 mpaka ule wa 17. Maneno ya Mungu yanasema hivi.
Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi, hata akawa mkuu sana. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hao Wafilisti wakamhusudu, na vile visima vyote walivyochimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahim babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia wakavijaza kifusi. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, kwa maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Basi Isaka
Akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko. Akakaa huko. Ndio ule mstari wa 17 anasema akakaa huko. Sasa kitu gani nataka ukione? Njaa imeingia Gerari. Israeli kumekuwa na njaa. Na baada ya kuwa na njaa, Isaka anaamua kufata nyayo za baba yake, kwamba wakati akisikia njaa alikuwa anakimbiliaga Gerari. Anaenda na yeye Gerari kwa lengo la kwenda kuangalia kama inawezekana akalime huko. Lakini anafika Gerari, anakuta pamoja na huko Gerari kuna njaa ya kufa mtu. Hali ni mbaya. Akaanza kuwaza moyoni mwake. Angalia mtu mwenye kibali. Akaanza kuwaza moyoni mwake kwamba aende Misri, akalime Misri. Kwa nini anataka kwenda Misri? Kwa sababu Misri kwenye mto Nile. Wangapi wameshawahi kwenda Israeli kupitia Misri? Ah, jamani, siku moja mchungaji uandae bwana. Muandae muende na nyinyi siku moja. Utapita kwenye huo mto Nile ambao unatoka Victoria hapa. Juzi tulikuwa na mchungaji Kimaro, hata kwenye mahubiri yake alikuwa anaongelea hicho kitu kwamba kule wanalima, wanavuna kupitia huu ili ziwa la Victoria, maji yake yanayotoka ya mto Nile ndio yanakwenda mpaka Misri. Ni mbali ndege, lakini jamaa wanalima, hujawahi kuona maji kibao. Kwa hiyo wengi walikuwa wakishaona njaa wanakimbilia kwenye ule mto Nile kwa ajili ya kuwa na kilimo cha umwagiliaji. Lakini angalia kitu kilichotokea. Mungu siku akamwambia Isaka, usiende Misri, baki hapo hapo Gerari, nitakubariki. Baki hapo hapo, usiende huko Misri. Na akamsikiliza Mungu, akabaki, akaamua kuingia kwenda kulima. Mwambie jirani yako, unaendaje kulima mahali pana njaa? Mwangalie usoni, mwambie unalimaje mahali pana njaa? Ukame umeingia, hakuna anayelima akapata. Lakini naye akaingia kwenda kulima. Akalima, akafanikiwa mno. Akaanza kupata utajiri wa ajabu. Kwa nini? Kwa sababu alianza kufukua visima vya babu yake. Akafukua vile visima, akaanza kutumia vile visima vya maji kumwagilia. Akapata mazao mengi mno. Nchi nzima kuna njaa, hakuna anayelima, akakubalika. Lakini Isaka ardhi imemkubali, ukame umekataa kuwa na yeye. Hebu piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Mwambie jirani yako, ukiwa na kibali utafanya chochote kitakubali. Ardhi imewakataa wengine, lakini sio kwa Isaka. Isaka ardhi ilimkubali. Ndio maana unaweza ukaenda mahali mnalima mashamba wote, lakini mwenzio anapata, wewe haupati. Mwambie jirani yako kibali. Yaani kama huna kibali hata ardhi inakukataa. Hata ardhi unaenda mahali inakukataa. Na sio ardhi, hata pesa inakukataa. Kuna watu wengine kwa kukosa kibali hela inawakimbia. Yaani ukiifuata hela hivi hela inakimbia, sema mimi siko tayari kuwa na wewe. Mwambie jirani yako una kibali? Mwangalie usoni, mwambie unacho kibali. Sasa akaanza kuwa nchi nzima na majirani wote wana njaa, hawana mahali pa kuchukua chakula. Mwenye chakula ni Isaka peke yake. Kwa hiyo inabidi waende na mifugo yao. Ukipeleka mbuzi unapewa mahindi, ukipeleka ng'ombe anakupa mazao ili upate chakula, maana sasa huna jinsi. Kwa hiyo akawa tajiri. Kwa nini? Kwa sababu mifugo yote ilibidi wampelekee yeye, mali zote ilibidi wampelekee. Kila mtu aliyekuwa na kitu cha thamani apeleke, abadilishe, apate chakula.
Kwa hiyo akawa tajiri wa ng'ombe, wa kila kitu, akawa na jina kubwa, akawa na kibali kila mahali. Ukisema Isaka watoto wanamjua, na ni mgeni kwenye nchi ya ugeni. Alitikisa nchi kwa kibali alichonacho mpaka mfalme wa nchi akamuibukia. Wale watu wa mji wakaanza kumchukia, wakaanza kushambulia na vile visima, wakaanza kugombania visima vile vya babu yake, wakaanza kumnyang'anya visima. Angalia kitu kinachotokea, wamemnyang'anya kila kitu, lakini bado anafanikiwa. Mfalme anakuja anamwambia, tunakuona wewe una nguvu sana kuliko sisi. Mfalme ana jeshi, mfalme ndio mkuu wa nchi, lakini anasema yeye Yusufu nani Isaka ana nguvu kuliko yeye. Sasa mtu mwenye kibali ana nguvu ya kutawala, yaani ni haraka sana atachukua nafasi yako. Halo, mwambie jirani yako una kibali wewe. Mwangalie usoni, mwambie una kibali. Kiasi ambacho akajua kwamba kilichobaki huyu mtu atachukua nafasi yangu. Ndio maana unaona hata ofisini unaweza ukawa una kibali sana ofisini kuliko bosi wako. Angalia vita itakayoinuka kwako, kwa sababu tayari kibali ulichonacho kinahatarisha nafasi yake. Kwa hiyo wakaanza kumchukia, wakaanza kumfanyia visa, wakaamua kumfukuza kwenye ile nchi. Ondoka. Kwa nini? Kwa sababu yani kibali alichonacho kilikuwa kinamtishia mfalme kwamba atachukua nafasi yake. Na akaambia sawa. Akaamua kuondoka zake na mifugo yake, akaenda eneo ambalo ni kavu, na wao walipomsukumia kule wakajua huku ndo amekwisha huyu, kila kitu kitaisha huko, lakini usicheze na mtu mwenye kibali. Akaenda kule anachimba kisima ambacho mahali hamna maji, maji yanatoka. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Mahali popote utakapoenda utafanikiwa, hata kama ni mahali hivyo vitu havipatikani, wewe ukienda lazima vipatikane kwa sababu ya kibali. Mwambie jirani yako, pokea kibali kwa jina la Yesu. Mwambie wiki hii uwe na kibali kwa jina la Yesu. Hichi kibali kiwe juu yako, kikafanye mambo makubwa kwenye maisha yako. Sema amen. Wakamfukuza huko, lakini kule nako akastawi zaidi tena kuliko pale. Ukisoma huko mbele utacheka sana. Wakafika mahali wakasema, huyu mtu tumemfanyia mabaya, tukafikiri amekwisha, lakini tunaona bado anafanikiwa. Ikabidi sasa watafutwe wakuu wa nchi, waende wamfuate, wakaombe suluhu. Wakafika wanamwambia Yusufu, tunaona wewe Mungu yuko pamoja na wewe. Yaani wameshajua kwamba hichi kitu sio cha kawaida alichonacho huyu mtu, hichi kibali alichonacho sio cha kibinadamu, ni Mungu yuko pamoja naye, na kwa sababu Mungu yuko pamoja naye hatuwezi kushindana naye. Kwa hiyo akamwambia, tunaomba tuwekeane agano ya kwamba sisi hatutakugusa na wewe usituguse. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yusufu akasema, nina nini na nini? Mlinifukuza katika nchi yenu, sasa leo huku mnanifuata. Sema hapana, sisi tuko tayari tuwe na amani na wewe, hatutakugusa hata mara moja, na wewe tunaomba usituguse. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na kibali, hata maadui zako waliokuwa wanakutesa, waliokuwa wanakuonea, siku moja watakuja kuja chini ya miguu yako, watakuja chini ya miguu yako. Kwa nini? Kwa sababu wanajiona hawako salama. Halo, mwambie jirani yako, ukiwa na hela zikishaingia, baraka zimeingia, kibali kimechanua, hata maadui zako watatafuta urafiki na wewe. Nilikwambia Jumapili kwamba hata watu watatafuta undugu na wewe, watalazimisha tu. Kwa nini? Kwa sababu kibali kimefanya nini? Kimechanua. Wangapi wanatamani kuwa na kibali kwenye maisha yao? Wangapi wanatamani kibali chako kichanue? Kama uko tayari, piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Na uangalie hao watu kwamba ukikosa kibali hata akili yako inakuwa mbovu. Njaa ipo pale, wanafukia visima, Ambavyo wameona mwenzake amevitumia akafanikiwa, lakini bado wanamfukuza, wao wanafukia, wala hawavitumii, wanaendelea kufa na njaa. Haujawahi kuona unaenda kukodisha chumba mahali cha biashara, wakiona una kibali cha biashara, wateja wanakuja wengi, unaona mwenye nyumba tayari wivu unainuka. Anakuja, bwana, kuanzia kesho ulikuwa unalipa 50,000, sasa hivi laki. Ha, mbona umepandisha? Na anasema ndio hivyo, ndio biashara yangu hiyo. Unalipa lipa, utaki ondoka. Wangapi washakupandishiwa bei namna hiyo? Wanakupandishia. Alafu akishakupandishia namna unalalamika wewe, anakwambia unataka kaa, hutaki ondoka. Lakini lengo lake anakufukuza. Wivu umeingia kwa sababu ya kibali ulichonacho. Sasa angalia kitu kinachotokea. Atakufukuza kwenye ile frame ambapo wewe ulikuwa unampa kodi. Kuna mmoja yeye walimfukuza akampandishia kodi. Jamaa akasema hamna shida baba, hamna shida. Anaendelea kufanya biashara, biashara inafanikiwa na anamlipa hiyo hela ambayo alifikiri hawezi kumlipa. Alipoona bado anaendelea, akamwambia bwana, mimi naomba uondoke. Sikutaki. Ondoka bwana. Mwambie jirani yako, chezea kibali wewe. Mwangalie usoni, mwambie kibali sio kitu cha kawaida wewe. Na unaona anakutoa kwenye biashara, akikutoa pale unaona hata akipati wateja. Fanya basi wewe mwenyewe biashara, hawezi hata kufanya hiyo biashara. Alafu tena anaingia kwenye njaa, amemfukuza mtu aliyekuwa anampa kodi vizuri, anaacha na hakipati mtu. Ukikosa kuwa na kibali, hata akili kidogo inakuwa fiatu. Mwambie jirani yako unalazimisha mambo. Mshike mkono, mwambie acha kulazimisha mambo wewe. Mshike mkono, mwambie usilazimishe mambo, tafuta kibali. Kibali kinalainisha mambo. Kibali unafanya kitu mahali ambapo wengine hawawezi, wewe unafanya. Mahali ambapo wanasema hapa huwezi kufanya biashara ukafanikiwa, yeye akifungua ngoma inatiki. Kwa nini? Kwa sababu ana kibali. Pokea hicho kibali kwa jina la Yesu. Sema amen. Kwa hiyo mtu mwenye kibali bwana, usicheze naye. Mtu mwenye kibali sio mtu wa kawaida. Hata ardhi inamkubali. Wewe angalia watu wengi sana. Kuna watu wengi wamepata utajiri vijijini, sio kwao. Anaingia kwenye kijiji mahali, anafanya vitu, anakubalika, ananunua magari, anakuwa tajiri. Wenyeji wanabaki kuwa maskini. Utasikia wenyewe wanasema, yule jamaa alipatiaga utajiri kwetu. Kawaangalia hao wanaosema alipataga utajiri kwetu. Alipataje utajiri hapa na nyie mpo hapa, hakuna aliyeinuka hata mmoja. Anaenda anapata utajiri huko, anatoka, anakuja hapa mjini ameshakuwa tajiri mkubwa. Lakini aliingia kijijini, wana kijiji wapo, vijana wapo, wanafanya kazi, lakini yeye akiingia kila anachofanya kinafanikiwa. Wewe utaanzisha kitu hakifanikiwi. Juzi juzi hapa niliitwa mahali pa Kigamboni kule. Ni kama miezi mingapi ilipita, niliitwa Kigamboni. Kuna dada mmoja alikuwa ameenda huko mbali kabisa kule Kigamboni, akaanzisha mradi wa maziwa. Kwa hiyo anakusanya maziwa kwa wafugaji, ana mashine zile za kugandisha, anapaki, kwa hiyo watu wanakuja kununua kwa jumla kwake. Na biashara ikawa inachanganya kweli sana. Wazee walioko pale pamoja na kuwa na ng'ombe hawajawahi kufanya biashara kama hiyo. Lakini huyo mgeni ameenda pale anafanya biashara vibaya mno. Wivu ukainuka. Wale wale waliokuja kununua, maana baada ya hapo shida zilianza, mashine zinakufa, ile friji ya kuwekea mara ghafla imekufa, maziwa yanaharibika, anamwaga. Analeta hiki, maana umeme hamna, alikuwa anatumia generator, analeta generator mpya. Baada ya siku mbili generator imekufa, mafundi wanahangaika nayo we mpaka maziwa yanaharibika, anamwaga. Anaenda hivyo anapata hasara, ananunua tena generator, ananunua majenereta yako hapo nyumbani kwake kibao, kila analoleta linakufa. Biashara ikawa mbaya. Akaanza kuona kwamba sio kitu cha kawaida, mbona haikuwa hivi? Akaja kutafuta maombi. Tulipoanza kuomba, wazee wa mji, wazawa, mwambie jirani yako wazawa.
Hajaelewa vizuri, mwambie wazawa. Hajaelewa, mwambie kwa sauti wazawa. Hata hapa wapo wazawa. Wakainuka wakasema haiwezekani. Yule babu akanyanyuka akasema sisi ndio wazawa wa eneo hili, haiwezekani huyu binti amekuja hapa anauza maziwa wakati sisi hakuna hata mtu anaye, yaani hata ufungue duka halikubali, tushajaribu biashara haikubali, yeye amewezaje? Haiwezekani. Sema tumemshughulikia. Mwambie jirani yako, kama wewe huwezi, achia wanaoweza. Mwangalie usoni, mwambie kama wewe huwezi, achia wanaoweza. Lakini akili ya mtu aliyekosa kibali anataka ambaye anaweza aondoke na yeye mwenyewe, alafu ndio wanaomtegemea ananunua maziwa yao, alafu leo wanampiga vita. Akiondoka maziwa yanawadodea, hawana mtu wa kumuuzia. Halo, halo, mwambie jirani yako akili yako ikae sawa. Mwangalie usoni, mwambie akili yako ikae sawa. Hajaelewa vizuri, mwambie akili yako ikae sawa. Ni kama kipindi kile cha Magufuli walipokuwa wanatumbuliwa matajiri na nini, kuna watu walikuwa wanafurahia kweli. Safi, tutaheshimiana hapa mjini. Sijui nini, katumbuliwa, safi. Jamaa yangu mmoja alikuwa anajenga nyumba na nyumba zake anajenga, sasa yuko serikalini. Fundi wake anamwambia, sasa hivi tutaheshimiana. Tutaheshimiana. Anambia, kesho yake akasema huyu namkomesha. Anaambia namkomesha. Akamwambia ndugu yangu, hali mbaya. Kwa hiyo kazi isimame, wewe nenda nyumbani, nikipata hela nitakuita. Jamaa akaondoka. Kakaa wiki ya kwanza, ya pili hela hana. Sasa bosi niazime basi hata hela nitakosa. Sasa sina hela, hali ni mbaya, tutajuana tu hapa mjini. Tutaheshimiana hapa mjini. Jamaa hali imekuwa mbaya, akaanza kupiga simu. Sasa bosi, nije tu nifanye kazi kwa mkopo, utanilipa kidogo kidogo. Akaambia sina hata hiyo kidogo kidogo. Mwambie jirani yako tutaheshimiana. Mwangalie usoni, mwambie tutaheshimiana tu. Siku ya siku akamshangaa huyo amekuja nyumbani. Bosi bwana, mbona unanitolea nje ndugu yangu? Sasa si ulisema tutaheshimiana? Na mimi nataka kuonyesha jinsi ambavyo tutaheshimiana hapa mjini. Wewe unafurahia mimi nikitumbuliwa, wewe utakula wapi mimi nikitumbuliwa? Maisha tunategemeana. Wewe hapo kuna watu ambao wanakuona wewe ni tajiri. Ingawa sisi tunakuona lofa, lakini kuna watu huko nyumbani kwetu wanasema yani tajiri wetu yule ndio mwenyewe. Hapa nyumbani kwetu tuna binti yetu huko Dar es Salaam, yani yule, yani wakipiga simu tu hela inaingia. Wewe ndio tajiri wao, wanakutegemea. Wewe ukitumbuliwa hapa kuna watu huku chini wengi wanaumia. Angalia watu walivyoumia. Maana mimi nikipata hela ndio nitakuita wewe fundi unijengee. Nikipata hela nitaenda nitanunua nguo kwenye duka lako. Nikipata hela nitaagiza mchele dukani kwako. Hela hamna, nitafanyaje? Tutaheshimiana. Mwambie jirani yako tutaheshimiana hapa mjini. Mwambie kwa sauti hajaelewa, mwambie tutaheshimiana hapa. Sasa ndio hiyo mtu unataka kuwapiga wale ambao wanafanya vizuri kwa sababu tu eti unaona kwamba wanamnyanyasa. Unajua kuna watu wanalogana mpaka ndugu wa kuzaliwa tumbo moja. Yaani kuna watu wao ukifanikiwa wanaenda mpaka kwa mganga, wanasema yule ndugu yangu atatunyanyasa sana, naomba ufanye mambo yako awe maskini, tulingane wote tuwe sawa. Mwambie jirani yako tukiwa sawa itakuwaje hapo kwetu jamani? Yaani wote tuwe malofa hapo nyumbani. Hata ukiwa na shida utamkopa nani? Mwambie jirani yako mimi sipendi kukaa na maskini bwana. Mwangalie usoni, mwambie sipendi kukaa na maskini. Mimi nataka watu wawe matajiri, ndio majirani zangu. Nikikwama nikipiga tu geti dakika moja, jamani nisaidieni ofisi. Hamna neno baba, ishi. Haya wote malofa. Ukikwama utaenda wapi? Kila nyumba unaoingia kabla hata hujasema shida yako wameshatanguliza za kwao. Haleluya. Mwambie jirani yako natamani ufanikiwe katika jina la Yesu. Mwangalie usoni, mwambie natamani ufanikiwe. Kwa sababu siku nikiwa na shida nitapata hapa kukimbilia.
Siku mimi nazo wewe hauna, utapata pa kukimbilia. Ndio Mungu alivyoweka maisha ya kufaidiana. Kwa hiyo hata siku moja kwenye maisha yako usione mwingine anaanguka au anapigwa vita, wewe ukafurahia, utaumia wewe. Wangapi wananielewa mpaka hapo? Hebu piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya! Sema amen. Mwambie jirani yako tutajuana hapa mjini tu. Mwambie hapa tutaelewana tu hapa mjini. Wewe ngoja kibali kipande hapa utajua tu. Mwambie jirani yako tafuta kuwa na urafiki na mimi mapema, kabla mambo hayajachanganya. Maana kuna watu sasa hivi watakudharau, watakuona unanuka kikwapa kwa sababu huna kibali, mambo hayajachanua. Kibali kikiinuka, ukianza kuchanua, wataanza kutafuta kuwa karibu na wewe. Mwambie jirani yako usitafute wakati nimefanikiwa, anza sasa mapema, huku nafasi. Halo, mwambie jirani yako ninakoelekea hujapajua wewe, kuna mahali ninaenda. Nisikilize kwa makini. Yusufu aliteswa kwa mateso mengi, wakafikiri ndio anamaliza, kumbe ndio anamsaidia kumsogeza karibu na muujiza wake. Na mimi nataka nikuletee taarifa mapema ya kwamba mateso unayoyapitia kwenye maisha yako yasikukatishe tamaa, mengine yanainuliwa ili kukusogeza kwenda kwa waziri mkuu. Haleluya! Sema power! Maana Yusufu alipotoka pale hakuishia tu kuwa gerezani, akaenda kuwa waziri mkuu. Kutoka kwenye mavazi ya kuwa mtumwa, alafu unabadilishwa, unapewa suti na gari iko nje, waziri mkuu. Na wale waliokuwa wamemkataa ndiye aliyekuja kuwasaidia. Na safari tulipoenda Israeli mwezi uliopita huu, tulienda mpaka kule Gosheni. Ni kuzuri. Wewe fikiria, wana wa Israeli wamepewa eneo zuri, ile ni jangwa, lakini walipewa eneo zuri, udongo mweusi ti, matunda nini yanapatikana pazuri kweli kweli, ndio walipopewa wao. Mpaka tukajiuliza, hivi Farao alikuwa na akili kweli? Watumwa unawapaje eneo zuri hot cake kama hili? Na unaambiwa hakuna eneo Misri lenye bei mbaya, maeneo yanauzwa bei mbaya kama eneo la Gosheni. Ni eneo zuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, acha wakupige vita, wanakusogeza kwenye muujiza. Mwangalie usoni, mwambie acha wakupige vita, wanakusogeza kwenye muujiza. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, nasogea, niko safarini, usinidharau. Niko safarini, nasogea, nasogea. Wewe pige vita, nasogea. Kuna siku utakuja kuomba msaada kwangu, kwa sababu kibali kitakapochanua na wewe umenipiga vita, ndio nasogea karibu na muujiza wangu. Haleluya, sema power. Kwa hiyo wala hata usisikitike dunia inavyokupiga vita. Wewe mwambie Mungu, katika vita hii inisaidie kusogea. Yaani mtu akikupiga vita ni kama vile anavyompiga chura teke. Chura unampiga unafikiri unamuumiza, kumbe unamuongezea spidi, ndio anaruka mbali zaidi. Mwambie jirani yako, endelea kunipiga, unanisogeza karibu na muujiza wangu. Mwangalie usoni, mwambie endelea kupambana na mimi, unanisogeza karibu na muujiza wangu. Haleluya! Hebu piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Sema amen. Kwa nini? Kwa sababu yani Biblia inasema wazi, ukifungua Mithali 13:15, kitabu cha Mithali 13:15, anasema, hebu tusome wote kwa pamoja. 1, 2, 3, twende. Mithali 13:15, twende. 1, 2, 3, twende. Ufahamu mwema huleta upendeleo, bali njia ya haini uparuzi. Rudia tena. Jamani, hiyo sauti ya watu wajala mchana jamani, nyewe mmekula jamani, muogopeni Mungu. Hebu toa sauti, twende. 1, 2, 3, twende. Uparuza. Ufahamu mwema. Ukishakuwa na ufahamu wa vitu vya kimungu, ukishakuwa na ufahamu juu ya mema, kibali kinaonekana, upendeleo, unapendelewa, kibali kinaanza kuonekana kwako. Lakini anasema mtu haini, njia yake inaparuza. Yaani maana yake ukiwa huna kibali, Maisha ni magumu. Kila unachofanya unafanya kwa shida, kwa ugumu kweli kweli. Mwenzio anafanya vinaenda, vya kwako ni kwa ugumu, yani unasukuma, haifai. Mwambie jirani yako, mwenzangu vipi hapo? Njia inaparuza au upendeleo upo? Mwangalie usoni, mwambie njia imeparuza au kuna upendeleo. Haleluya. Mwambie jirani yako, tafuta kibali kwa Bwana. Kama una kibali, njia inaparuza. Unajaribu kufanya kitu ambacho ni chepesi kwako kinakuwa kigumu. Unataka kufungua hata biashara inakuwa ngumu kweli kufungua, tofauti na mtu mwenye kibali. Njia yako inaparuza, huwezi kwenda kwa urahisi. Kila unachofanya unakifanya kwa ugumu mno. Kwa nini? Kwa sababu ya kukosa kibali. Mwambie jirani yako, Mungu akupe kibali wiki hii. Mshike mkono, mtikise, mwambie Mungu akupe kibali wiki hii. Haijalishi waliokuloga, haijalishi wanaozuia kibali chako, haijalishi waliozima kibali chako, haijalishi walioiba kibali chako, wiki hii lazima warudishe. Nasema wiki hii lazima warudishe. Wangapi wanasema kibali lazima kirudishwe? Kama uko tayari, piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Kibali chako lazima kirudi. Sema amen. Kupita kwenye njia ya kuparuza imefika mwisho. Tunataka tuende kiulaini, kwa sababu Bwana ametupa kibali, kila tunachofanya kikachanue kwenye maisha yetu. Hebu piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Sema amen. Yaani mimi nakwambiaje, una vitu vinakuwa vigumu kwa sababu umekosa tu kibali. Yaani ukishakuwa na kibali, kuna kitu cha tofauti sana kinaonekana kwenye maisha yako. Ndio maana unaona mbona mwenzetu jamani, mimi natoili sana, mbona mimi napigika kufanya kitu mpaka nipigike kweli kweli, kwa shida, kwa dhiki hasa. Lakini mwingine kiulaini tu, kiulaini tu unakuta amefanya kitu chake kimefanikiwa, mwenzangu anatumia nini? Halo, hebu fanya mkono wako namna hii, mwambie jirani yako kibali tu mwenzangu. Mwangalie usoni, mwambie ni kibali tu, hamna kingine. Haleluya. Sasa angalia kwenye Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7. 1, 2, 3 kwa sauti. Rudia tena. Ehe. Ya. Amen. Unaona kitu ambacho Mungu anamwambia. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Ule mstari wa kwanza. Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali. Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, lakini ya kupasa uishinde. Sasa angalia, hawa ni ndugu watoto wa Adamu, Kaini na Abeli. Baba zao waliwafundisha namna ya kumtolea Mungu sadaka. Lakini ni tofauti na siku za leo. Wenzetu walipokuwa wanaenda kupeleka sadaka zile zinapoteketezwa kwenye madhabahu, ilikuwa sadaka ikikubalika, unajua hapo hapo, sio kesho, hapo hapo. Kwa nini? Kwa sababu ukitoa sadaka, ule moshi, kama sadaka yako imekubalika, unaenda direct kwenda juu, haupindipindi, juu moja kwa moja. Lakini ikikataa, yani ule moshi unajaa, unaanza kukufuata wewe, unakukimbiza pale mahali ulipo. Moshi unajaa kila mahali, unasambaa huko, unakufuata wewe mwenyewe mpaka unakimbia, unashindwa kutoa sadaka. Unajua kabisa ngoma imegoma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wote wakaenda, huyo akachukua mazao ya ardhi, huyo akachukua mifugo iliyonona, wakaenda kutoa sadaka. Wametoa sadaka ya Habili. Ah, mwanangu, ngoma imeenda juu moja kwa moja, anaona anasema, ha, ya mwenzangu imekubalika, atoe yeye sasa. Mimoshi ikamfukuza. Mwambie jirani yako, angalia sadaka zako zisiwe moshi unaokufukuza. Mshike mkono, mwambie angalia sadaka yako iwe na kibali.
Mshike mkono, mwambie sadaka yako iwe na kibali. Jamaa alipotoka hapo hasira ikainuka. Kwa nini yeye akubalike na sio mimi? Kumbuka yeye ndio mtoto wa kwanza. Yeye ndio anaonekana kichwa cha nyumba. Yeye ndio nini mnasema mzaliwa wa kwanza, sio kichwa, mzaliwa wa kwanza. Na mzaliwa wa kwanza kwenye familia ndio anaonekana ana akili, ndiye anayeonekana anastahili kwamba akiondoka aachiwe majukumu. Sasa angalia kilichotokea. Huyu mdogo akapata kibali, mkubwa akakosa kibali. Roho ikamuuma. Ni kama hata kwa Yusufu, si yeye alikuwa ndio mdogo, wakamwonea wivu. Wakaanza kumchukia, chukia ndugu yake. Na Mungu akaona kile ambacho kinaenda kutokea. Wewe ukiona mahali mpaka Mungu anaingilia kati. Yaani hiyo hasira aliyokuwa nayo mpaka Mungu akaangalia akaona hapana, ikabidi ashuke. Na ukumbuke hawa ni ndugu, ndio uzao wa kwanza duniani. Mungu anamwambia, kwa nini uso wako umekunjamana? Kwa nini una hasira? Je, ukitenda vyema hutapata kibali? Maana anamwambia hivi, kama ukitoa sadaka jinsi inavyotakiwa, mbona utapata tu kibali? Tatizo sio Isaka, sio nani, sio ndugu yako Habili. Tatizo ni namna ya wewe ya utoaji wa sadaka. Soma kwenye Waebrania, anasema yeye hakutoa kwa imani. Maanake alitoa tu kama anatupa. Kuna watu wakipeleka sadaka wanapeleka kama vile wanatupa, hawana imani juu ya ile sadaka, na kwa sababu huna imani juu ya ile sadaka inakosa kibali mbele za Mungu. Ndio maana Mungu akiangalia sadaka anaangalia moyo wako, imetoka moyoni, una imani, umetoa kwa imani, umefuata taratibu. Sasa kitendo kile kikamkosesha kuwa na kibali. Mungu anamwambia, wewe ungefanya vyema usingepata kibali. Sasa kitu ambacho nataka nikwambie, kuna vita kati ya wenye kibali na wasiokuwa na kibali. Kuna vita. Yaani wewe ukishakuwa na kibali kuliko wengine, ujue vita itainuka kwako. Kama unafikiri Tanzania, angalia watu wote ambao wamepata vibali, vita imeinuka kwenye maisha yao. Wengine ni ndugu wa kuzaliwa tumbo moja, wanapambana. Kwa nini? Kwa sababu, kwa nini wewe upate kibali na sio mimi? Mwambie jirani yako, kuna vita kati ya wenye kibali na wasiokuwa na kibali. Mwambie kwa sauti asikie, mwambie kuna vita kati ya wenye kibali na wasiokuwa na kibali. Wewe angalia hata kwenye kwaya, kuna mtu akija anakuwa na kibali, au mkute binti ana kibali kwenye kwaya, wavulana wote kila mmoja fulani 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 fulani, alafu kuna mwingine anamsororea mtu humo humo, alafu anaona wewe kila mtu anakuchangamkia, hata sio kwa nia mbaya, ni kwa sababu ya kile kibali ulichonacho, tayari wanaanza kumnunia. Wewe unaringa sana, anaringa sana. Sio kwamba anaringa, kibali kinawasumbua. Wengine hata wanagombana na mvulana hata hajawahi kuwatamkia kwamba anawapenda, lakini wao wanapigana mpaka ngumi. Umeniingilia kwenye anga zangu. Mwambie jirani yako, anga zako za wapi? Za Urusi, za wapi? Shida nini? Kibali. Yaani unashangaa kwamba wewe ndio umejitahidi kwa kila jinsi, alafu mwenzako tu kirahisi watu wanamfuata, wanataka kuwa karibu naye, wanaona tayari ghafla unashangaa mko naye hapo kwenye grupu, mnashangaa mwenzenu kanuna ghafla. Sasa mwenzetu amekasirika sasa. Yaani fulani ananikera. Ananikera. Anajifanya yeye mzuri, anajifanya yeye anaringa. Mwambie jirani yako, nimekuringia wapi ndugu yangu? Na mimi huwa nawaambia watu, ukiniambia ninaringa, naambia acha niringe, ninacho cha kuringia. Na wewe katafute kitu ili uringe. Kinakuuma nini mtu akiringa? Mwambie jirani yako, nikiringa kinakuuma nini? Sina vizuri jamani. Kama nimeumbika vizuri lazima nitembee nijisikie. Wewe shida inakuuma nini? Kibali. Yaani kuna watu wewe ukiwa na kibali wanachukia, wanakasirika, hujawahi kuona.
Watakukasirikia vibaya mno. Wewe ngoja tuende huko mbele, utagundua vitu vingi sana. Kibali. Sasa angalia, baada ya hapo, pamoja na Mungu kumwambia kwamba ukifanya vyema si utapata kibali, maanake angekuwa na akili, angeenda kufanya vizuri ili apate kibali. Na shida ya wanadamu wengi, unagombana na mwenye kibali ambaye ana kibali, alafu ukifikiri kwamba amejipa mwenyewe. Kwa nini wewe usiende kwa Mungu anayetoa kibali? Unaenda kugombana na mtu kwa sababu ana kibali. Huyu mama ananiudhi, huyu mama ananikera, anajifanya mjuaji, anajifanya msomi. Unaanza kumpiga vita. Hajajipa mwenyewe, kuna aliyempa hicho kibali. Wewe na wewe unataka kibali, nenda kwa anayetoa vibali. Haleluya! Mtikise jirani yako, mwambie acha kupambana na watu wewe. Mwambie acha kugombana na watu. Nenda kwa mtoaji wa vibali akupe na wewe, ulilie Mungu akupe na wewe kibali. Acha kugombana na watu. Halo? Wangapi wananielewa ninachozungumza? Tutachukiana humu ndani. Lakini mimi nataka nikwambie kila mtu ana cha kwake, hata hapa kanisani. Kuna watu wana kibali. Mchungaji ni shahidi, mimi nimekuwa mzee wa kanisa miaka mingi sana. Hata kama mnataka kufanya chagizo kwa ajili ya ujenzi, haji mtu tu hapa ili mradi tu mtu aje kuhamasisha. Wenyewe wanajua nani mwenye kibali na wanamfuata, wanamwambia mzee fulani, tunaomba Bwana utusaidie, hebu ongea na washarika kwa ajili ya hili. Na akisimama hapa, wapendwa, haleluya, watu amen. Iye jamani, tuna ujenzi, tunahitaji fedha, tunaomba jamani, ndio wanapiga makofi. Hebu walioko tayari wapite mbele, unaona watu hao. Pewa wewe maiki hata wa 10,000 haji. Au naongopa mchungaji? Yaani kuna watu wana hicho kibali. Ni Mungu amempa. Akisimama watu wanamsikiliza. Ukimsimamisha mwingine ujue limebuma. Angalia usoni jirani yako, mwambie mwenzangu una kibali au ndo hauna wewe? Mwangalie usoni muulize mwenzangu una kibali au hauna? Sio kila mtu. Sio kila mtu. Kwa hiyo uwe na uhakika kwamba kibali kinainua vita. Wale wasiokuwa na kibali wanainua vita kwa wale wenye kibali. Ukienda mahali popote kuna mtu alikuwa na, kwa sababu vibali viko kwa ngazi. Mimi naweza nikawa na kibali kikubwa zaidi kuliko cha kwako, cha kwako kikawa kidogo. Kwa hiyo nikija hapa wewe nakuzima, sababu cha kwangu kiko juu. Nikishakuzima wewe lazima uanzishe vita. Unapambania nafasi. Maofisini humu ndio vituko hivyo vipo sana. Unamkuta mtu ana kibali, bosi yuko juu, badala ya kumuona bosi wako haji kwako, anakuja kuuliza kazi kwako. Fulani, ile kazi fulani iko wapi? Sasa iko hivi na hivi bosi, fanya hivi, fanya hivi. Badala wewe aende kwa bosi wako, yeye akupe oda, anamvuka, anakuja kwako. Mwambie jirani yako ukiona hivyo kaa sawa. Mwangalie usoni, mwambie ukiona hivyo kaa sawa. Kaa sawa. Ni vita inaenda kuinuka juu yako. Tena vita sio ya kitoto. Ukicheza wanakuondoa kama hauna Mungu. Yaani ukishainuka namna unasema ah, okay, kwa hiyo huyu ina maana ameshaonekana wa maana kuliko mimi. Kwa hiyo kuna kitu gani kilichobaki sasa? Ni kuchukua nafasi yangu. Anaanza kudili na wewe. Halo. Halo. Mwambie jirani yako kaa kwa hekima kwenye ofisi huko. Mwangalie usoni, mwambie kaa kwa hekima kwenye hizo ofisi. Ukiona kibali cha namna hiyo usianze kujitutumua na kujiona wewe babu kubwa. Nenda jipendekeze kwa bosi, mwambie bosi, bosi mimi sielewi huyu ameniletea kazi kwa nini? Hebu bosi, hebu nisaidie, nifanyeje hapa? Ili umuonyeshe kwamba unamjali. Tumia hekima. Wangapi wananielewa mpaka hapo? Wangapi wananielewa mpaka hapo? Piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Naomba nisome huu wa mwisho tumalize kwa leo, tufanye maombi alafu tutaendelea siku ya kesho. Uone jinsi vita inavyotembea kwa waliokuwa na kibali na wasiokuwa na kibali. Kuna vita. Angalia kitabu kile Cha Samueli wa kwanza 18 kuanzia ule mstari wa 7 mpaka wa 12. Anasema, nao wale wanawake wakaitikiana wakicheza, wakasema, Sauli amewaua elfu zake na Daudi makumi elfu yake. Basi Sauli akaghadhibika sana na maneno haya, yakamchukiza, akasema, wamempa Daudi makumi elfu na mimi wamenipa elfu tu. Kuna nini tena awezao kupata isipokuwa kuwa ni mfalme? Sauli akamwonea Daudi wivu tangu siku ile. Ikawa siku ya pili yake, roho mbaya kutoka kwa Mungu ikamjilia Sauli kwa nguvu, naye akatabiri ndani ya nyumba. Basi Daudi alikuwa akipiga kinubi kwa mkono wake kama siku zote, naye Sauli alikuwa na mkuki mkononi mwake. Mara Sauli akautupa ule mkuki, maana alisema, nitampiga Daudi hata ukutani. Daudi akaepa, akatoka mbele yake mara mbili. Sauli akamwogopa Daudi kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye, alikuwa pamoja naye, ila amemwacha Sauli. Nisikilize kwa makini. Sauli ni mfalme wa Israeli. Daudi ni kijana tu mdogo, wanakadiriwa kama miaka 12, au sio mchungaji? Yaani umri wake alikuwa ni mdogo. Kaka zake ni watu wameishi kwenye mambo ya vita miaka na miaka, na yeye ameenda kuwapelekea ndugu zake chakula. Amefika pale akawaona wako pale wanateswa na hili jamaa Lifilisti hili Ligoliath linawatisha, kaka zake wanatetemeka, wengine wanakimbia, wanajificha. Yeye akasema, jamani, mtu atakayeshughulikia huyu Mfilisti atapewa nini? Akaambiwa vitu vya kupewa. Akaambiwa ataozeshwa mke wa mfalme, akaambiwa familia yako itakuwa huru, akaambiwa maneno mengi sana. Akasema mimi naweza kumpiga. Habari zikaenda zikafika kwa ndugu zake, wakasema wewe mtoto wewe jeuri sana wewe, tunakujua wewe unaweza kupigana na mtu kama? Anasema mimi napigana naye. Habari zikafika mpaka kwa Sauli. Sauli akaambiwa, bwana, kuna kijana anasema ana uwezo wa kupambana na Goliath. Wote wanakimbia wanatetemeka, lakini anasema mimi nampiga huyu Mfilisti asiyetahiriwa. Akamfuata akamwambia, unaweza kupiga sana? Nampiga huyu mimi. Akaanza kutoa shuhuda za mambo Mungu aliyomwezesha. Kwamba dubu alikuja kitaka kukamata wanyama, nikamchana vipande vipande. Simba alikuja kitaka kukamata mnyama wangu, nikamchana vipande vipande. Ninapiga huyu. Akaambiwa ingia vitani, wakamvalisha mavazi ya kivita, kutembea. Akasema vueni, mimi naenda na kombeo langu na mawe matano, sihitaji mavazi yenu. Unapoenda vitani usitegemee mavazi ya mwenzako, vaa mavazi Mungu aliyokupa. Hayo ndio yatakayokuletea ushindi katika maisha yako. Unapoingia vitani usiende kwa mavazi ya mtu mwingine. Sema amen. Tikisa jirani yako, mwambie nenda kwa mavazi yako. Kaambia vueni, mimi nampiga huyu. Jamaa akachukua kajiwe kake akaweka kwenye nani, akaanza kukimbia. Kwanza yeye mwenyewe Goliath akasema, jamani, haka katoto kanaenda kufanya nini? Nitakamaliza tu hapa. Kanakuja kanakimbia na kombeo lake. Wanajeshi wote wanashangaa, wanasema huyu anaenda kufa. Upanga wa Goliath atakuinua, huwezi kuinua. Kajamaa kakakimbia kakaweka, kakalenga, kalikuwa kana lengo, kakapiga kwenye taya ya uso. Jamaa chini. Alipoanguka tu kakakimbia kakaenda kakanyofoa upanga kata shingo. Kwani kuna mtu alibaki? Wakakimbia wote. Israeli akapata ushindi. Daudi ndo ameshinda, amemuua Goliati, mtu aliyekuwa anasumbua taifa. Kutoka hapo wamama wakaanza kuimba wakati wanarudi. Ngojeni, kule vijijini kwetu, sijui kwenu, lakini kule Upareni najua wazee wakienda kupigana vita, wanaporudi kama wameshinda, kuna nyimbo wanaimba. Zikishasikika kijijini, wanatoka mbali wanaimba, wanajua tayari ushindi umepatikana. Wamama wakishasikia namna hiyo wanapandwa na morali. Anayetoka jikoni na mwiko anatoka nao, anayetoka na nini, kila mtu anatoka alipo, wanakimbia kwenda kuwalaki waume zao, huku wakiimba nyimbo za kuwasifia. Kwenu haipo hiyo? Au hujawahi kusikia hizo story?
Kaulize utaambiwa. Karibu makabila mengi ndivyo ilivyo. Na naona ni dunia nzima, maana hata hawa sasa walikuwa wanafanya. Kwa wale mama wakatoka wanasema Daudi ameua makumi elfu, Sauli ameua elfu. Kumbuka yeye ndo mfalme. Wakaanza kuimba. Kitendo kile kilimkera, alikasirika. Ina maana wamempa kibali huyu kuliko mimi mfalme. Ina maana kuna nini kilichobaki? Ni kuwa mfalme, atachukua nafasi yangu. Kwa hiyo ndani wivu kaanza kuinuka, sababu kuna vita kati ya wenye kibali na wasiokuwa na kibali. Kwa hiyo alichofanya, akachukua mkuki akamvizia, akasema saa hii nampiga mkuki huu, mkuki uende ukamkutanishe na ukuta na muua. Lakini kwa sababu Daudi alikuwa na Mungu, bwana. Mwambie jirani yako, Daudi alikuwa na Mungu. Mshike mkono, mwambie Daudi alitembea na Mungu kwenye maisha yake. Sasa fikiria, amekaa anapiga zake kinubi kile, ameangalia chini, jamaa anarusha mkuki, taarifa zinakuja moyoni, kuna mkuki huo, anakwepa, unaenda kupiga ukutani. Anasema sio mara moja, amemlenga akapiga mkuki, jamaa akakwepa. Akamwogopa Daudi tangu siku hiyo. Kwa nini? Alijua Daudi yuko na Mungu ndani yake. Na mimi nataka nikuletee taarifa njema leo, wanaotafuta kukuua kwa sababu ya kibali hawataweza. Wakitupa mikuki yao sisi tunakwepa, wakitupa upande huu sisi tunakwepa. Mwambie jirani yako, naepa. Haleluya! Hebu piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Watapiga kila namna ya silaha, wewe unakwepa. Wanashangaa alijuaje? Ghafla mbele kuna wezi wako wanasubiria kuiba simu, alafu Mungu anakuambia pita huko, unapita huko, alafu dakika mbili unasikia aliyekuwa nyuma yako, simu imeondoka, nimeibiwa, nimeibiwa sana. Ilikuwa ni mimi mwanangu, nina machale. Mwambie jirani yako sio machale, ni Mungu anakulinda. Mwangalie usoni, mwambie ni Mungu anayekulinda. Watu wananuizia mabaya juu yako, lakini Mungu anakuepusha na hayo mabaya. Hebu piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Na hasa ukiwa umebeba cha Mungu ndani yako, vita itakuwa kubwa, lakini Mungu atakupigania. Halo, niseme nisiseme, nilonge nisilonge? Tikisa jirani yako, mwambie wewe kuna vita ya wenye kibali na wasiokuwa na kibali. Ukiona kibali kinainuka, kaa sawa na Mungu, acha kiburi. Halo, watatupa kila kitu, watakutegeshea kila kitu, akishiki wanaloga, haulogeki. Ndio ile wanakujaga wanasema mshike sana huyo Mungu wako uliye naye, maanake wameloga we, ngoma zimegoma. Yaani kuna watu hawalogeki. Mwambie jirani yako kuna watu hawalogeki. Kama kuna wachawi humu ndani waulize tu, watakwambia. Kuna ngoma zingine wanashughulika nazo usiku na mchana, wanaweka mpaka na sumu, ngoma haifi. Nafahamu historia ya mchungaji mmoja wakati ule wa wokovu unapingwa sana. Yeye alikuwa Katoliki wakati huo, akatolewa, alikuwa katekista. Akaenda huko akawa tu kwa naomba, naomba, naomba. Kumbe anapoomba Bwana mtaani, kile kibali cha utumishi alichonacho na maombi, Mungu akisikia maombi yake anashusha nguvu. Wachawi hawakatizi. Wakawa hawawezi kufanya kazi zao. Wakakaa kikao, wakasema huyu jamaa lazima tumshughulikie huyu, anaharibu kazi zetu. Wakaja kugundua kwamba ana hali ngumu sana, kwa sababu hela hana. Kwa hiyo ananunua unga, anahangaika kupata mboga kwa shida sana watoto wale. Siku nyingine analala na njaa. Kwa hiyo kwenye maombi yake akawa anamuomba Mungu, Mungu nikumbuke, nipe neema na mimi niweze kuwa kama wengine, watoto wangu waweze kula, nimeamua kukutumikia, nisiaibike milele. Anaomba, anamlilia Mungu. Wakati anaomba kwa mzigo namna hiyo, kumbe wachawi sasa kazi zao haziendi. Wakakaa kikao, wakamchagua mama mmoja ambaye ni mchawi, anauza samaki, samaki za kukaanga hizi. Wakamwambia sasa, bwana, namna ya kummaliza huyu jamaa kwa kawaida, kwa uchawi hatutamweza huyu, lazima tumwekee sumu. Wakamwambia mbinu, aende ajifanye anakwenda kutoa sadaka. Akaenda akamwambia mtumishi wa Mungu, Mungu amesema na mimi niwe nakuletea mboga kila siku. Mimi huwa nachukua samaki feri naleta, kwa hiyo nitahakikisha kila siku nitatoa sadaka yangu kwako.
Mtumishi, oh haleluya, asante Yesu. Akaanza kumshukuru Mungu kwa huo muujiza, kwa sababu unga anao. Kwa hiyo kila siku akija mama analeta fungu la samaki, anapika na watoto wake na ugali, anakula samaki kila siku, anamshukuru Mungu. Sasa kumbe wenzie zile samaki wameweka sumu. Jamaa anakula na watoto wanasubiri ataumwa afe, hamna kitu. Vitoto vinadunda hivyo vinaenda shule tena vinakimbia hadithi. Jamaa lipo linaendelea kunguruma na maombi. Wameleta samaki mpaka mwisho, wakaona hapana, huyu sio wa kawaida, anakula sumu hafi. Yule mama akamfuata akamwambia, mshike sana, wewe una Mungu, wewe ni mtumishi wa Mungu. Akamwambia, bibi, sasa mimi ni mchawi, nisikufiche. Nilitumwa na kuwekeaga sumu. Yaani samaki zote ulizokula zina sumu mbaya. Nimeshangaa, hujafa wewe wala watoto wako. Mwambie jirani yako, endelea kupigana na mimi hutaniweza. Mwangalie usoni, mwambie endelea kupigana na mimi hutaniweza, utaumia. Mwambie jirani yako utaumia ukicheza na mimi. Wangapi wanasema utaumia? Hebu piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Sema amen. Watu hawapendi kuona wengine wakiinuliwa, hata akisifiwa mtu watu wanachukia. Yaani mtu akisema tu jamani, yani fulani bwana mambo yake super kweli, yaani sasa hivi yuko sasa, ndio, lakini lazima aweke kuchafua. Mwambie jirani yako, kwani unachafua mambo ya wenzako wewe? Hebu mwangalie usoni vizuri, mwambie kwani unachafua vitu vya wenzako wewe? Yaani mtu kishaona mambo yake yamechanua, kibali kimechanua, hey, Freemason yule. Yaani kuna watu leo wanasemwa vibaya, hawana chochote wanachojua, ni kibali tu kimechanua, wakifanya vitu vinaenda kwa urahisi, lazima wakuite Freemason. Mimi mwenyewe nilienda kijijini kwetu nikajenga nyumba ya vioo. Mbona niliitwa Freemason mpaka kwenye ukuta nikakuta Freemason. Mwambie jirani yako roho ya umaskini hiyo. Mwambie jirani yako roho ya umaskini inakufanya uwachafue wengine. Yaani wanajua kabisa mimi ni mtumishi wa Mungu, lakini wakaniita Freemason. Kwa nini? Kwa sababu ya yale maendeleo unayoyafanya wao wanafanya hayaendi. Kwa hiyo mwisho wao na akili yao ilipoishia, huyu ni Freemason. Na usiombe uwe na mafanikio alafu afe mtu nyumbani kwako. Tayari keshatoa. Sasa hivi yani hela zitamiminika hivi, zitamiminika hivi. Mwambie jirani yako acha mawazo ya kimaskini wewe. Hamjasikia hayo? Yaani akifa mtu nyumbani kwenu wewe kwa sababu una hela, sasa keshamtoa sadaka huyu. Kumbe zote hizo ni roho za umaskini za kukosa kibali ndio zinakupelekea kuwachafua wengine. Usimchafue mtu. Mtu alikusimamisha leo akasema wewe unasema huyu ni Freemason. Ulimuona? Una uhakika? Hana cha kusema. Halo, wangapi wananielewa mpaka hapo? Mwambie jirani yako tupambane kibali kirudi kwenye maisha yetu. Hebu piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Alafu simama pale mahali ulipo. Simama pale mahali ulipo. Leo nilikuwa najaribu tu kuwekea msingi wa kule tunakoenda ili ujue umuhimu wa kile unachokitafuta. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Na huwa masomo ya namna hiyo yanakuwaga na vita sana, kwa sababu ni masomo ya kumvusha mtu. Ningeleta yale masomo ya kukupendezesha na kuambia pokea gari, kesho unaenda kuwa milionea, ungeona wamejaa hapa. Lakini somo ambalo shetani anajua kabisa ili linaenda kumtoa mtu, vita yake ni kubwa. Hata kuja hapa utakuja kwa shida. Yaani utaona kabisa unapata shida. Hivi niende kwenye semina, nimeshachoka, nitaenda kesho. Unaweza ukaahirisha mpaka semina inaisha. Wewe unafikiri ni wewe, kumbe ni roho iko ndani inakuzuia usiweze kuijua hiyo siri. Mwambie jirani yako sitakosa kwa jina la Yesu. Mwangalie usoni, mwambie sitazuiwa kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako juu mbele za Bwana. Tunaenda kumwabudu Mungu. Hebu mwabudu, usimwabudu kwa sababu unaujua wimbo. Abudu kutoka kichwani, lakini na rohoni. Maanisha kwamba unaabudu rohoni.
Usiende tu kwa kichwa kwa sababu unajua Baba yetu. Usiwe kasuku. Imba kutoka ndani, kwa sababu unayemwimbia sio mwanadamu, ni Mungu. Kwa hiyo imba kwa kumaanisha, na wewe unayeimba usiimbe kwa sababu unajua wimbo. Imba kwa sababu unataka Mungu aonekane kwenye maisha yako. Nyosha mikono yako juu, funika macho yako, karibu.
Yesu,
Toa sauti yako, maanisha, funika macho yako, jiachie mbele za Bwana kuhudumu.
umenitenda mema, umenitenda mema,
Yesu,
umenitenda mema,
umenitenda mema, umenitenda mema, mema, Yesu,
umenitenda.
mema, Yesu, maanisha.
Sikustahili, lakini umenitenda. Sikustahili Bwana, lakini ni kwa neema yako.
Umenitenda mema, umenitenda mema, Yesu, tena mema, umenitenda mema, Yesu. Funika macho yako, nyanyua mikono yako juu. Mungu anaona ndani yako kile ambacho kimepungua. Mungu anaona uovu ambao umeinuka kwako ukaondoa kibali kwenye maisha yako. Kwa jambo la kwanza, tuingie kwenye toba kumwomba Mungu atusamehe pale ambapo tulifanya dhambi na kibali kikaondoka kwenye maisha yetu. Hakuna mtu asiyekuwa na kibali, kila mtu Mungu alimpa kibali, lakini inategemea maisha unayoishi yameondoa kile kibali Mungu alichoweka. Nyosha mikono yako juu. Sema, e Bwana Yesu. Toa sauti yako, e Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neno lako. Nimelisikia neno lako, nimeliamini neno lako, nimetambua ya kwamba tangu nilipozaliwa uliweka kibali juu ya maisha yangu kulingana na kusudi lako uliloliweka ndani yangu. Leo Bwana, hicho kibali hakionekani. Ninatubu mbele zako pale ambapo nimefanya dhambi, nimetenda uovu, nimekuwa muasi, nimekuasi wewe Bwana, naomba unisamehe.
Leo ninatubu mbele zako, ninatambua ya kwamba wewe ni Mungu wa rehema, wewe ni Mungu wa huruma, wewe unasamehe dhambi, wewe unafuta uovu. Ninaiita damu yako ya thamani, ile damu yenye nguvu, ikanitakase, ikanioshe, ikanisafishe kwa damu ya Yesu. Ninaamuru anga hili lifunguke kwa jina la Yesu. Anga lililofungwa juu ya maisha yangu lifunguke kwa jina la Yesu. Kila roho za kichawi, kila roho za kiganga zilizoshikilia maisha yangu ziachie sasa kwa jina la Yesu. Leo napambana na kila adui aliyeinuka kinyume na kibali Mungu alichonipa. Leo napambana nao, leo napambana nao. Wao walioshikilia kibali changu, hao walioshikilia kibali changu, hao wanaozuia kibali changu, hao wanaonichafua, hao wanaopigana vita na mimi kwa sababu ya kibali, napambana na hao wanaosimama kupambana na kibali changu, iwe ni mizimu ya ukoo, iwe ni wachawi, iwe ni waganga, iwe ni maadui zangu, iwe ni majirani zangu, leo napambana nao, iwe ni kazini, leo nenda mbele za Bwana, pambana, pambana na kila aliyesimama kinyume na wewe. Maanisha kuna watu wanakuchukia bila sababu, kwa sababu ya kibali ulichonacho. Kuna watu wanakupiga vita, wanaenda kukuchafua hata kwa bosi wako, wanaenda wanapeleka maneno kila mahali, kwa mume wako kwenye ndoa, uchafu kila siku unachafuliwa. Hata wakiona mwanaume anataka kukuoa, lazima wapite wachafue, uonekane haufai. Nenda mbele za Bwana, pambana nao, pambana na wote wanaopambana na wewe, wanaopambana na kibali chako, hawa wanaojaribu kuzima kibali chako, hawa wanaojaribu kufunga kibali chako, pambana nao. Wapo wanaopambana na wewe, wanatamani hata kukuua, wamejaribu kufanya vitu vingi. Laiti Mungu angekufungulia macho ukaona vitu walivyokufanyia, lakini Bwana alikulinda. Saa ingine ulipita mahali vitu vilitegwa, ukapita, havikukupata wewe hujui, lakini Mungu anaona, anakutetea. Pambana nao wanaozuia elimu yako. Kuna wengine wanaona elimu yako itakuinua, itainua na familia yako, wanakupiga vita, wanaenda wanaharibu kila mahali. Usisome, wanataka ufukuzwe shule, uachie kila mahali kwa sababu ya kibali ulicho nacho. Kazini wameshakuona unapoelekea, unaenda kuwa mtu mkubwa, unaenda kuinuliwa kazini, vita imeinuka. Wewe unasema ni kwa nini? Kumbe wameona, wameshaona kwenye ulimwengu wa roho ya kwamba wewe unaenda kuwa mtu mkubwa, wanataka wazuie, wanapambana na wewe. Kuna mtu mahali hapa anatakiwa kuinuliwa, kuna mahali anatakiwa afike pakubwa, lakini vita imeinuka na hajui, lakini ni majira yake yamefika, ni saa yake ya kuinuliwa imefika. Kuzimu inapambana, inataka asiinuliwe. Leo Bwana ingilia kati. Jesus. Kuna watu wanafunguliwa. Kuna watu tayari nguvu ya Mungu imeshuka juu yao, wale ambao majira yao yamefika. Wengine wanatakiwa wameolewa, lakini wamezuiwa kwa sababu kibali kimekamatwa. Hivi ninapoongea nguvu ya Mungu iko juu yako. Hao wanaopambana na wewe, hao wanaozuia, hao wanaopeperusha kila mwanaume anayekuja kwako, wanapigwa, wanapigwa, wanapigwa. Ni moto kila mahali, ni moto kila mahali. Pigwa! Yes, ndio. Kuna watu wanafunguliwa, kuna watu wanafunguliwa. Ninaona watu wanafunguliwa, ninaona watu wanafunguliwa. Walisha block njia zao tayari. Akashangaa, alikuwa anaona mwanga, sasa haoni tena. Alikuwa anafanya biashara inaenda sana, sasa hivi anafanya haoni hata hela. Leo Bwana ingilia kati. Kuna kitu kinatokea kwako, kuna jambo linatokea kwako, kuna nguvu ya Mungu inaenda kupigana na wewe, inaenda kupigana na hiyo vita, inaenda kupigana na vita. Huyu aliyesimama Mbele yako anakutana na vita. Huyo aliyeona nyota yako inang'aa, wanakupiga vita kwa sababu ya hiyo nyota. Nyota yako inang'aa, kila unapoenda unakubaliwa. Naita hiyo nyota, naita hiyo nyota inang'aa sana, ing'ae, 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 hiyo nyota ing'ae, hiyo nyota ing'ae, nyota ya biashara ing'ae, nyota ya kazi ing'ae, nyota ya utumishi ing'ae, nyota yako ing'ae. Kuna watu wanafunguliwa, kuna vitu vinafanyika, kuna vitu vinafanyika, kuna watu wanatolewa mahali. Walikuhamisha kabisa, walikuhamisha kabisa, wakasema asifanikiwe huyu, atoke hapa, lakini Bwana atakurejesha, Bwana atakurejesha, utarudi kwa kishindo. Yes. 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 Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Pita katikati yao Bwana. Wengine wametumiwa na majini, majini yametumwa kwao ili kuondoa kibali, kuondoa kibali kwenye ndoa. Wamekutumia majini mahaba, wamekutumia majini mahaba. Majini yapigwe, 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 yapigwe. Toka! Toka haraka. Yes. Kibali cha huduma ulio nayo, kila mtu amepewa utumishi humu ndani. Hicho kibali kimeinuka kwa sababu ya utumishi ulioko ndani yako, na watu wanazima usimtumikie Bwana, lakini leo nasema nguvu ya Mungu itapita ndani yako, ipite ndani yako, ipite ndani yako. Kile cha Bwana kipige kelele, kile cha Bwana kiinuke, kile cha Bwana kiinuke. Yes. Yes. Kuna watu nilipokuwa naomba namna hii, umesikia nguvu ya ajabu sana ndani yako. Umesikia kama hali ya kukimbia, unajisikia hali mbaya sana. Kimbia hapa mbele mara moja. Kuna hali unajisikia isiyokuwa ya kawaida. Kimbia hapa mbele mara moja. Kimbia hapa mbele mara moja. Changamka, tunaenda na muda. Ulikuwa unajisikia kitu cha ajabu wakati ninaomba hapa. Kimbia hapa mbele mara moja. Kimbia hapa mbele mara moja. Sogea, sogea, sogea. Umejisikia kitu cha ajabu sana ulipokuwa unaomba. Kuna kitu ulikuwa unasikia mzigo usiokuwa wa kawaida. Kimbia hapa mbele mara moja. Ndio. Hicho kibali chako kiinuliwe. Watumishi wengine wako wapi? Kibali chako kiinuliwe. Nguvu ya Mungu ipite ndani yako. Waliozuia hicho kibali waachie. Ndio. Kibali chako kilichoibiwa kirejeshwe, na nguvu ya Mungu ipite kama umeme. Yes. Mungu akupe kibali chako. Walizuia lakini hawataweza. Wamezuia lakini hawataweza. Wapigwe. Paka. Haya, achia. Pokea. Power of Jesus. Kila nguvu za giza na wote wanaopambana na wewe kuzuia kibali chako kisiinuke, leo wanapigwa. Haya, kwa heri. Paka. Pigwa na moto ulioko humu ndani. Utazuia kibali chake. Achia. Nisha kuona. Paka. Haraka. Haraka. Nenda. Nenda. Pigwa na moto, nenda. Pigwa na moto, nenda. Weke chini taratibu hiyo. Power of Jesus. Nenda. Nenda. Holy Spirit, na wewe nguvu za Mungu zipite ndani yako. Kila wanaozuia usipige hatua, kila waliofunga mikono yako, kila waliofunga mikono yako, kila waliofunga miguu yako, toka, achia haraka, pigwa na moto, achia, toka, uwe huru kwa jina la Yesu. Nguvu za Mungu zipite ndani yako kama umeme. Mungu aliyekuumba anajua alichoweka ndani yako, na hiyo nguvu ianze kushuka juu yako. Pokea. Yes. Yes. Pokea. Pokea. Fire. Pokea.
Na hiyo roho ya uchungu iliyoko ndani, roho ya uchungu, uchungu iliyoko ndani kwa sababu ya maumivu, toka! Uchungu, kwa heri, kwa heri uchungu, roho ya uchungu. Haya, kwa heri, kwa heri, mwachie uchungu, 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 toka, chia haraka. Mungu aponye majeraha ya moyo wako. Yes. Naomba muda wetu umeenda sana. Kesho nitaomba kwa ajili ya wagonjwa. Amen. Au mnasemaje? Kesho nitaomba kwa ajili ya wagonjwa pia. Amen. Na ninaomba, wangapi wanasema nitaamka usiku kuombea semina? Ombea semina. Ombea Mungu anipe kitu cha kusema na wewe kitakachokutoa mahali. Amen. Usije kwenye semina kwa mazoea. Na unapowahi hapa usije ukakaa unaanza kupiga soga. Ukija hapa anza kuomba, mwambie Mungu nataka unikutanishe. Nataka unisaidie kwenye majawabu na maswali nilionayo. Mungu unijibu kupitia hii semina. Mungu nataka nikuone kupitia hii semina. Ninaachilia uwepo wa Mungu mahali hapa. Ombea semina. Watu wengi wanataka sana mtumishi aseme juu ya habari ya mambo yao. Lakini ukweli ni kwamba una connection na yeye kwa maombi. Unaponiombea kuna connection inakuwepo. Naweza ukashangaa nikaanza kuona tatizo lako. Amen. Mungu awabariki na wapenda sana. Wangapi kesho wananiambia nitaalika wengine? Wangapi wanasema nitaalika wengine kesho? Na Mungu akubariki, akupe upako na kibali kwa hicho utakachokifanya. Na Mungu awabariki sana. Amen.